Akiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan jijini Nairobi wakati wa ziara yake ya kikazi nchini Kenya, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alitoa muda wa majuma 2 kwa mawaziri wake kumaliza sintofahamu inayotatiza biashara katika mipaka yote ya Tanzania ukiwemo ule wa Namanga.
Ni mawaziri ambao wanahusika, mwende mutatue ile jam ambaye iko kule Taveta Holili, ambaye iko pale Namanga, magari iweze kutembea. Kama ni certificate za COVID na nini, jameni, mawaziri wa afya wakae wajue vile wanaweza kufanya certificate ikiwa issued Tanzania, kama mtu amekuwa checked Tanzania, basi hiyo certificate iwe sawa kwa aingie Kenya na vice versa, ndio watu wafanye biashara zao.
Pengine ni kutokana na maagizo haya, mkutano wa mawaziri husika kutoka pande zote mbili unafanyika kwa haraka na kutatua vikwazo 30 huku vikwazo 34 vikiwekwa kiporo kwa muda wa miezi 3.
Na tumetatua mambo mengi ambayo yalikuwa yanakwamisha biashara, na ikiwemo tulikuwa na changamoto ya mahindi hapa, tuliweza kuyazungumza na sasa tunashukuru kwamba imetatuliwa, na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa kwa pande zote mbili za Tanzania na pande za Kenya. Kwa wenzetu wa Kenya walikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanawakwaza, na sisi wa Tanzania kulikuwa mambo ambayo yalikuwa yanatukwaza. Tumeyashughulikia hayo mengi, yamekamilika, na mengine ambayo hayajakamilika tumekubaliana tuendelee kuyashughulikia na tupate majawabu ndani ya miezi 3.
Tatizo tuli at least what we were reviewing, zingine zimetoka kwa kazi ya watu wafanyikazi wa biashara and interpretation of regulations, lakini zingine zimetokea kwa watu wa biashara kutotii.
Kwa hiyo tumejipanga hivyo nasi pia, right? Na kwa wito wa marais wetu wawili kushirikiana kati ya hizi nchi mbili, na sisi tutashirikiana kwa karibu sana na KEBS, sister institution ya upande wa pili, kuhakikisha kwamba biashara hakuna vikwazo vya kibiashara vinavyotokana na TBS au na KEBS.
Na hapa ni Namanga wilayani Longido mkoani Arusha, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.